Million times I try to think, how can I explain about your love? I found nothing can satisfy me to write about your love to me, to write about your love, Jesus.
Million times I try to think, how can I explain about your love? I found nothing can satisfy me to write about your love to me, to write about your love, Jesus. Million times I try to think, how can I explain about your love? I found nothing can satisfy me to write about your love to me, to write about your love, Jesus.
Million times I try to think, how can I explain about your love? I found nothing can satisfy me to write about your love to me, to write about your love, Jesus.
A million times I try to think, how can I explain about your love? I found nothing can satisfy me to write about your love to me, to write about your love, Jesus.
Million times I try to think,
How can I explain about your love? I found nothing
can satisfy me
to write about you, to write about your love, to write about your love, to write about your love, Jesus.
Million times I try to think, how can I explain about your love? I found nothing can satisfy me to write about your love to me, to write about your love, Jesus.
Million times I try to think,
How can I explain
about your love? I found nothing can satisfy me to write about, to write about, to write about your love, Jesus.
A
million times I try to think, how can I explain it? Your love, nothing can satisfy me.
Realize one thing.
Nimegundua kitu kimoja,
Nothing we can do as a human being
hakuna tunachoweza kukifanya kama wanadamu pasipo Yesu Kristo.
without Jesus Christ. Remember, the spirit that is within us,
Kumbuka, roho iliyo ndani yetu
it is God Himself, is the part of God's spirit.
ni sehemu ya roho ya Mungu mwenyewe.
So there is no way we can succeed without Jesus Christ.
Kwa hiyo hakuna namna tunavyoweza kufanikiwa pasipo Yesu Kristo.
And a life without Jesus Christ, I'm telling you, I'm telling you, it's a meaningless.
Na maisha pasipo Yesu Kristo, nakwambia, nakwambia, hayana maana yoyote.
No matter how intelligent you are,
Haijalishi utakuwa mwenye akili kiasi gani, lakini bila Yesu Kristo maisha hayana maana yoyote, hayana maana kwa 100%.
but without Jesus Christ, life is meaningless. Is meaningless 100%. He said, you without me, nothing you can do.
Anasema ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote.
Nothing you can do.
Hakuna mnaloweza kufanya.
It is true.
Ni kweli, pasipo Yesu Kristo hakuna tunachoweza kufanya.
Without Jesus Christ, nothing we can do. That's why His will is great more than man will.
Ndio maana mapenzi yake ni makuu zaidi ya mapenzi ya mwanadamu.
Even me, I used to live the man will life.
Hata mimi nimekuwa nikiishi maisha yanayotokana na mapenzi ya kibinadamu.
I lived that life.
Nimeishi maisha hayo.
I realized among the bad life ever in man life
Nimetambua kati ya maisha mabaya kuliko mengine katika maisha ya mwanadamu ni mapenzi ya mwanadamu.
is man will. Is man will.
Mapenzi ya mwanadamu.
Is man will.
Ni mapenzi ya mwanadamu.
Your will is the most dangerous life
Mapenzi yako mwenyewe ndio maisha hatari zaidi
ever. Your will is one of the most dangerous life.
Mapenzi yako ndio maisha moja kati ya maisha yaliyo ya hatari zaidi.
There is no beauty in man will, whether you like or not.
Hakuna uzuri wowote katika mapenzi ya mtu, iwe unataka au hutaki.
Your prayer must be for God's will.
Maombi yako lazima yawe ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Must be for God's will.
Yawe kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
The prayer of other things
Maombi kwa habari ya mambo mengine na umetoka kwenye mapenzi ya Mungu hayana maana.
and you are out of God's will, it's a meaningless. It's a useless.
Hayana maana.
The prayer that is satisfying you
Maombi yanayokutosheleza wewe kwa sababu ya vitu vya mwilini hayana maana.
because of the things of the flesh is useless. The will of God is great more than man will.
Mapenzi ya Mungu ni makuu kuliko mapenzi ya mtu.
I repeat again.
Narudia tena.
The will of God is great more than man will.
Mapenzi ya Mungu ni makuu zaidi kuliko mapenzi ya kibinadamu.
I repeat again.
Narudia tena.
I realize one thing.
Nimetambua kitu kimoja.
Young as I am, young as I am, I'm very young before you.
Kijana kama jinsi nilivyo, kijana kama nilivyo, mimi ni kijana mdogo sana mbele yako.
I'm very young.
Ni mdogo sana.
But there is one thing.
Lakini nimetambua kitu kimoja.
Life without Jesus Christ,
Maisha bila Yesu Kristo, nafasi
position without Jesus Christ is meaningless.
bila Yesu Kristo haina maana kwa 100%.
100%. Is meaningless.
Haina maana 100%.
100%. Take this message.
Chukua ujumbe huu, utakusaidia.
It will help you. MILLION times
Mara milioni
I have tried
nimejaribu
to think,
kufikiri,
to write about God love
kuandika kwa habari ya upendo wa Mungu juu ya maisha yangu.
upon my life. I realize I cannot do it.
Nikatambua siwezi kufanya hivyo.
I cannot write about the love of God upon my life.
Siwezi kuandika kwa habari ya upendo wa Mungu katika maisha yangu.
I cannot write about the love of Jesus Christ upon my life.
Siwezi kuandika kwa habari ya upendo wa Yesu Kristo katika maisha yangu.
Nothing.
Hakuna.
I realize nothing can satisfy man.
Nimetambua hakuna kinachoweza kumtosheleza mtu.
Nothing can satisfy man
Hakuna cha kumtosheleza mtu
more than Jesus Christ.
zaidi ya Yesu Kristo.
More than Jesus Christ.
Zaidi ya Yesu Kristo.
Nothing.
Hakuna.
Nothing.
Hakuna.
Nothing.
Hakuna.
If you know it,
Ukijua hilo,
find a moment.
tafuta muda,
Seek his mercy.
tafuta rehema zake.
Seek his mercy and forgiveness.
Tafuta rehema zake na msamaha.
Start a new life.
Anza maisha mapya.
Cry to your Father
Mlilie baba yako
to show you his will.
akuonyeshe mapenzi yake.
To show you his will.
Akuonyeshe mapenzi yake.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
I'm praying for you.
Nakuombea
More blessed unto you.
Baraka zaidi ziwe juu yako.
Amen.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.